Serikali na wadau kutoka shirika la misaada ya Marekani USAID wamekabidhi msaada wa vyandarua katika shule ya msingi ya Sese wilayani Magu, ikiwa ni njia ya kuhamasisha Watanzania kutumia vyandarua ili kujikinga na mbu waenezao ugonjwa wa malaria.
In malaria and immunization, and we're here in Sese today to witness a school-based distribution of insecticide-treated nets that are part of an effort by the U.S. President's Malaria Initiative to make sure that Tanzanians are protected from malaria, both in prevention and then also with medicines and diagnostic tests for treatment. We're thrilled with the reception we've received, and we're very pleased with the partnership with the people of Tanzania and the government. And we've seen great success, and we hope to continue this progress.
Naye mganga mkuu wa afya mkoani Mwanza ameeleza mikakati inayofanywa na ofisi yake katika kupambana na ugonjwa wa malaria.
Kupitia shule za msingi, lakini pia kupitia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, vyandarua 503,919. Lakini pia katika ile unyunyiziaji wa ukoko kwenye majumba kwa mwaka huu tulinyunyizia kaya 213,110 katika wilaya za Sengerema na wilaya ya Kwimba. Pia huu nao ni mkakati wa kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa ujumla, kama nilivyowaambia kwamba kiwango cha malaria kimepungua kutoka asilimia 19.1 mwaka 2011-12 hadi asilimia 15.1 mwaka 2015-2016.
Ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi umeongeza mahudhurio shuleni kutokana na kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Zoezi hili la ugawaji wa vyandarua kidogo linatia hamasa, maana kwanza watoto wengi wanahudhuria sana mashuleni kwa tofauti na zamani. Zamani watoto walikuwa kidogo malaria yalikuwa yanasumbua. Baada ya kupatia wale wa darasa la kwanza mwaka jana, ule uhudhuriaji ukawa unaongezeka kadri ya uwezo, yani kadri ya siku zinavyozidi kuendelea na watoto walikuwa wanazidi kuongezeka katika kuhudhuria. Na kwa sasa hivi mimi nashukuru sana, ni hali fulani ambayo inaleta hamasa hata kwa watoto kuona kwamba kumbe shule yetu bwana inatembea na wageni. Kwa kweli watoto yani toka wamesikia kwamba kuna wageni wanakuja, wamefurahi sana, na ndio maana hata mahudhurio yake kidogo yametia hamasa.
Naye mmoja wa wanafunzi waliopata vyandarua hivyo ameeleza manufaa ya kutumia vyandarua wakati wa kulala.
Kwa jina naitwa Milika Peter. Chandarua kinanisaidia ili nisipate na magonjwa ya malaria.